Wapendwa wapenzi watazamaji wa Omokenya TV, mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Jaji mkuu humu nchini ambaye ni wa 15 tangu Kenya ipate uhuru na ni mama wa kwanza kushikilia kiti hicho kama jaji mkuu ambaye ni Martha Koome anadaiwa kuandamwa kwa kufungiwa kupata faida zake kulingana na ofisi ambaye anashikilia kwa sasa na kupokezwa mashambulizi. Ni kipi hiki ambacho ninamaanisha? Nitakueleza kwa undani, lakini la kwanza naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupia a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Barikiwa sana kwa kutii ombi langu. Karibu nikufahamishe zaidi. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi Martha Koome ambaye ni jaji mkuu ameshambuliwa, na tutakuwa tunaangalia kwa undani kiuchanganuzi. Lakini kulingana na Citizen imeweza kuchapisha na kusema ya kwamba government has withdrawn my security details CJ Koome. Amesema ya kwamba kwa Kiswahili serikali imeondoa usalama wangu. Jaji Mkuu Martha Koome ndiye amesema hivyo. Lakini nataka kuyanukuu yale ambayo ameweza kuandika kupitia barua ile ambayo aliyoiwasilisha kwa Wizara ya Usalama humu nchini. Akasema ya kwamba I express profound concern over the withdrawal of security for the Chief Justice, an act that undermines judicial independency, threatens institutional integrity and endangers democratic progress. Koome said katika barua ile ambayo iliweza kuandikiwa Wizara ya Usalama wa Ndani. State organs are entrusted with the solemn duty of serving the public using resources provided by taxpayers. This obligation demands that no institution or office holder be subjected to intimidation, coercion, or undue interference by another arm of government. Hayo ni maandishi ama matamshi ambayo yaliweza kunenwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Sasa inasemekana ya kwamba serikali ya Rais William Ruto iliweza kuondoa maafisa wa polisi ambao wanatoa huduma za kiusalama kwa Jaji Mkuu Martha Koome. Ndio maana akaandika barua kuelekea Wizara ya Usalama wa Ndani, na ikumbuke kwamba waziri katika wizara hiyo ni Kipchumba Murkomen, na akaandikia Douglas Kanja ambaye ni Inspector General mkuu wa polisi humu nchini. Now, I want to put this into perspective. Ingawa kutoka upande wa serikali kupitia Inspector General mkuu wa polisi Douglas Kanja ameweza kusema ya kwamba maafisa wa polisi kuondolewa kwa Martha Koome inamaanisha kuna wengine ambao wamekuwa promoted, wamepandishwa vyeo. Sasa wataenda kufanya hiyo kazi. Kumaanisha jambo la kwanza, tunakubaliana na Martha Koome ama Kanja amekubali kwamba kuna maafisa wa polisi ambao waliweza kuondolewa kutoka huduma za kutoa usalama kwa ofisi ya jaji mkuu humu nchini. Sasa amesema ya kwamba Douglas Kanja, maafisa wa polisi wamepandishwa vyeo, sasa ndio maana wameng'olewa. Wengine transferred to other stations, yani wengine wameweza kuhamishwa kuelekea vituo vingine vya kiusalama. Na amesema ya kwamba IG Kanja ameweza kuthibitisha kwamba maafisa wa polisi wamekuwa reassigned, yani kuna wengine ambao wamekuwa wamebadilishiwa ofisi ya jaji mkuu. Now I want to put this into perspective. Ikumbuke kwamba kwa mwaka uliopita Kwa mwaka mmoja sasa uliopita, mwanzoni wa mwaka ule wa 2024, tulimwona Rais William Ruto akirusha vijembe kwa mahakama kwa kile ambacho alikuwa anasema ya kwamba anadai kwamba kuna miradi ya maendeleo ilikuwa inazuiliwa na mahakama ili serikali isiendelee kufanya maendeleo na kukwamisha shughuli mingi serikalini, kwa sababu kuna miradi ambayo ilikuwa inaanzishwa, mahakama inasimamisha, na ikabidi Rais Ruto kurusha vijembe wakati huo, na akasema ya kwamba kuna madai ya ufisadi lazima yatafika mwisho katika mahakama. Na kurudisha nyuma, tusikize wakati huo Rais William Ruto alikuwa anasema kivipi kuhusiana na mambo ya mahakama.
Our judiciary, we respect you, but judicial impunity by corrupt judicial officers must stop in Kenya. We will stop it, and whatever it takes, kwa sababu sasa hawa wananchi wanataka kujiuliza, ile barabara ya Ihithe mnataka tujenge ama mnataka tungojee mpaka judiciary watuambie tujenge? Judiciary wanasema tusijenge, mnataka tujenge? Nijenge hiyo barabara ama tungojee hawa watu? Tujenge barabara? Bwana Mbugua, wewe Bwana PS, weka pesa ya hiyo barabara tuanze kujenga.
Hiyo sauti ni ya Rais William Ruto, na wazungu walisema ya kwamba what goes around comes around. Unajua sasa Jaji Mkuu Martha Koome anajulikana kama mama wa hot air. Wakati Azimio iliweza kuwasilisha kesi mahakamani kupinga kuchaguliwa kwa Rais William Ruto, wakati huu alisema ni hot air na rais aliweza kuchaguliwa kikatiba. Sasa nakumbuka vizuri gavana wa sasa katika kaunti ile ya Siaya ambaye ni wakili James Orengo, wakati mmoja aliweza kusema ya kwamba the government will eat its own people. Kumaanisha nini? Mimi siendelei kutoka hapo, lakini na hata Biblia inasema malipo ni papa hapa duniani. Na sasa tumeona jaji mkuu akilia kwamba ameweza kunyang'anywa maafisa wa polisi. Ni nini hiki haswa ambacho kinaendelea humu nchini? Now I want to put this into perspective. Aliyekuwa rais wa tume ya mawakili humu nchini LSK Nelson Havi tulimuona akiwasilisha hoja kwa JSC kupendekeza kwamba jaji mkuu humu nchini Martha Koome na majaji wengine katika mahakama ya upeo sita waweze kuondolewa afisini kwa kile ambacho aliweza kusema ya kwamba ni misbehavior na gross misconduct. Na JSC iliweza kusema ya kwamba imepokea malalamishi hayo na wanaendelea kuangalia kwa undani. Lakini mashambulizi haya ambayo Martha Koome anadai kufika katika ofisi yake, anasema ya kwamba ni kushambulia tume ya mahakama humu nchini na afisi ya jaji mkuu. Ameweza kulaumu serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani kwa kile ambacho anakisema ni kuondoa maafisa wa polisi. Lakini huduma hizi za kiusalama katika ofisi yake zinastahili kikatiba kwa sababu ile kazi ambayo wanayoifanya. Lakini tumeweza kuambiwa ya kwamba maafisa wa polisi wamebadilishwa katika ofisi yake, lakini tutazidi kufuatilia hayo na kuangalia kwa undani. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, what do you think? Je, Martha Koome kulia kwamba amenyang'anywa maafisa wa polisi ni haki? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, Ndipo natia kikomo kwa kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa OMOKENYA TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na please usisahau kutupea a like. Tukutane in the next video. Bye bye for now.